Mwanzoni vijana wa kiume walikuwa hawana sehemu ya kupata taarifa au fursa za kibiashara. Kwa hiyo kwa muda mrefu tukawa tunafikiria sisi ni taasisi ya wanawake, tunawezesha wanawake na vijana wa kike. Lakini kwa muda mrefu tukaona kuna hiyo gap na hakuna mahali vijana wa kiume wanaweza kwenda wakapata sapoti ya kueleweka. Kwa hiyo mwaka jana tukaja na hii idara ya vijana maalum kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo yuko wapi Naftali? Yes. Kwa hiyo Naftali ni mratibu wetu wa idara hii na ana experience kubwa, anajua kwenye masuala ya business plan na mambo mengine. Najua watu wengi wana changamoto kwenye kuandaa mifumo kwenye kampuni zao. Tunapozungumzia na mifumo, najua mmesha elimishwa hapa. Watu wengi kampuni zetu hazifanyi audit. Mwaka ukipinduka, wewe unaendelea tu kuweka hela kwenye akaunti binafsi, maisha yanaendelea. Lakini hatumiliki kampuni endelevu au biashara endelevu kwa sababu hatuna mifumo kwenye kampuni zetu. Kwa hiyo kama mahesabu yako hayakaguliwi, hata wewe mwenyewe huwezi kufanya vizuri, kwa sababu kama unakaguliwa hesabu zako kila mwaka, unaweza kuitengeneza kampuni ambayo inaweza ikadumu miaka 100 na kitu. Kampuni zingine duniani unasikia kampuni ilianzishwa mwaka 1960 na inafanya vizuri. Kuna kampuni inauza ice cream Masaki nafikiri, ya siku nyingi na miaka zaidi ya 40. Kwa hiyo wazazi walianzisha, si babu na nani na nani, na wanafanya vizuri sana. Wanauza mpaka kwa siku hata hela hawezi kuzihesabu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mifumo tu inatakiwa kwenye kampuni. Kwa hiyo kuhakikisha una management ambayo inatakiwa, lakini pia kuhakikisha una zile policies ambazo zinatakiwa na guideline au regulations za kuendesha kampuni. Kwa hiyo wengi hawana human resource policy. Kwa hiyo unawafanya kazi lakini hujui unawa manage vipi. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa huyu kaondoka, anaacha kazi katikati, haijaendelea vizuri. Lakini mwingine mambo ya compliance, kodi hatulipi au hatujajirasimisha. Inawezekana hujafikia ile level ya kulipa kodi ile, hujazidi milioni 4 labda kwenye mapato yako ya mwaka, lakini at least basi uwe na hiyo, uwe umesajiliwa. Na wengine wengi biashara haziko formal. Kwa hiyo unakuta na certificate ya BRELA tu basi, ile haitoshi kukufanya wewe upate tenda, haitoshi kukufanya wewe utambulike au uaminiwe na wateja. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba vijana mnaweza ku meet all the criteria au qualifications zinazotakiwa na kuweza kushiriki masuala mazima ya zabuni. Kwa hiyo programu hii tulianza siku nyingi kidogo, lakini hatukuanza kwenye kwenda sasa field kwa ajili ya kuelimisha. Kwa hiyo tulianza na kuadvocate au kufanya kazi na serikali kuhakikisha kwamba kwanza sheria zinakuwa inclusive. Kwa hiyo tulianza na kushiriki kwenye mabadiliko ya sheria ya manunuzi ya mwaka 2016 ambayo ikaingiza sasa kwamba lazima vijana, wanawake na makundi mengine yote wapewe kipaumbele kwenye masuala ya manunuzi ya umma. Lakini cha pili, mwaka 2021 tukafanya research kuangalia miaka 5 baadaye nini kimetokea, kwa sababu pia tulitoa mafunzo lakini hayakuwa intensive namna hii, hatukuwa na program intensive kama hii. Kwa hiyo tukahakikisha kwamba mafunzo na tunapima baada ya kuwa na sheria ya manunuzi ambayo iko more inclusive, je, watu wanashiriki? Tukakuta ni chini ya 2%. Kwa hiyo tukagundua serikali, mashirika mengi yanatenga budget kwa ajili ya kufanya manunuzi, lakini wanunuzi wanaoshiriki na kupata hizo fursa sio vijana wala sio wanawake. Which means kuna mtu anatenda nyingi mpaka zinamuelemea kwa sababu ana sifa zote za kupata. Kwa hiyo leo anaomba hii, watu wakiona tu profile yake tiki. Kesho akiomba hii, watu wakienda kwenye evaluation anapata. Kwa hiyo anakuwa na kazi nyingi, lakini kuna watu hawana kazi kabisa. Kwa hiyo mwaka jana tukazindua rasmi hii program ya Bid for Success ambao inatuambia ubidi na ufanikiwe. Kwa sisi kazi yetu kama ambavyo kauli mbiu ya wakufunzi wetu inatuambia bid less,
Win more.
bid less, yes.
Win more.
Kwa hiyo una bid chache, unafanya maombi machache lakini unapata zaidi. Kwa hiyo ni namna tu ya kujipanga, unaiangalia ile fursa ya zabuni, je, nini naweza kushindana kwenye hii tenda, nina hizo qualification? Kama unazo unaipambania mpaka uipate. Kwa hiyo hii program tulivyoizindua, nia yetu ni kuwezesha wanawake na vijana kuweza kushiriki katika mchakato mzima wa zabuni na kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo sasa tumeanza, tunafanya kwa cohort. Kwa hiyo tutaifanya kwa miaka 3 mfululizo, 2024, 25, 26, pengine na 27. Kwa hiyo ni program ambayo ni endelevu. Kwa hiyo kila mwezi tutakuwa na Na mafunzo kama haya. Na tunachokifanya ni kwamba tuna call for application, ni competitive. Na ndio maana hata wengi mmekuja, ukiacha wale mliopitia CRDB ambao tuliwaambia wachuje kabisa, mkija huku sisi tunataka watu cream ambao watakuwa mfano. Tunajua wewe ukifanikiwa utaweza kusaidia vijana wengine. Lakini tukileta tu kila mtu, mwisho wa siku isipofanya vizuri, tunakuwa hatuna watu ambao wanaweza kusaidia wengine. Kwa hiyo, lakini pia tunataka watu serious ambao wanataka kweli kuleta mabadiliko. Kama ambapo mmeona fursa ni nyingi. Ukiingia kwenye mfumo wa NeST, tenda ni za kumwaga. Ni sisi tu. Kama mtu sio mvivu wa kufikiri na kutumia akili yake, lakini na kufanya, nataka niwahakikishie huku ndo hela zilipo. Na ndio maana tunaona watu wengi hasa wanaume wamefanikiwa katika eneo hili. Kwa hiyo tenda ni nyingi, lakini ukiingia kwenye mifumo ya sekta binafsi ambako wanatangaza tenda, baadaye kama mfahamu nitawatumia hizo link. Unalipia kwa mwaka, lakini kila siku unapata update ya tenda mpya, fursa hizo. Kwa hiyo inakusaidia wewe kuweza kujua na kuchagua ipi niifanye. Na wakati mwingine unawezekana umekuwa ukifanya labda za stationery, labda zinakuwa ndogo ndogo, lakini you need to labda kushift kwenda kwenye kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo unaangalia, unajipima, unaona huku na hama nikafanye mambo makubwa zaidi. Lakini pia tumeona UN, nafikiri ameshawaambia mashirika mengi ya kimataifa yanatoa tenda, lakini watu wengi wa Tanzania tu apply. Sisi pia tuna mashirika mengi tunafanya nao ya kimataifa. Tenda inatangazwa mpaka inakuwa closed. Hakuna mtu ana apply. Au wameapply watu watatu, lakini wote walio apply unakuta hata qualification hawana. Sasa hiyo ya kuto apply ndio ambayo inatuumiza, kwa sababu sisi ni sehemu ya hiyo muungano. Unakuta Tanzania ni nchi mwanachama wa regional block fulani, labda wa EAC, SADC au wapi. Tenda zikitangazwa ni za wote. Yaani kama imetangazwa tenda kwa SADC, sisi Tanzania ni nchi wanachama, tunatakiwa tuombe na sisi. Hata ajira hivyo hivyo. Lakini hatuombi. Pengine hatuna information au hatundo kama hivyo, hatuwezi kuomba hizo tenda. Kwa hiyo hatuangalii tu mpate soko la ndani au muishie hapa Tanzania, tunaangalia beyond borders. Kwa hiyo tunaamini kwamba mkitoka hapa mnaweza kucompete katika maeneo mbalimbali. Angalieni namna ya kushirikiana na vijana wengine katika nchi zingine mka make money. Tunahitaji sana, nchi yetu inahitaji sana fedha za kigeni. Sio lazima wewe uende ukakae pale ufanye physical presence, ukakae Rwanda pale ufanye kitu pale. Hapana. Unachoweza kufanya, unaweza kuwa license watu wengine kule wakafanya kazi wakawa wanakulipa pia wewe. Kwa hiyo hapo nchini unafanya, watu wanakulipa, lakini pia at the same time unapata pesa kupitia wengine ambao umewa license. Na hivyo hivyo tunaweza kunufaika na soko huru la bara la Afrika kama tutaweza kufanya namna hiyo. Kuna mmoja nilikuwa nazungumza naye hapa asubuhi kuhusu kampuni yao na tenda ambazo wameanza kufanya nje ya Tanzania. Kwa hiyo kuna opportunity nyingi sana, lakini la msingi mimi ninachotaka kuwaambia ni kwamba ushirikiano ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mshirikiane, usifanye peke yako. Haya mambo sometimes ni mambo makubwa. Ukiona hivi tena unaona ni kitu naweza, lakini kulingana na mahitaji yanayohitajika mle siwezi peke yangu. Kwa hiyo unaweza kushirikiana. Kwa mimi ninaamini mtatengeneza, hiyo ni mwanzo, mtengeneze timu, mfanye kazi kwa pamoja. Na usifanye kila kitu peke yako. Unaweza wewe una platform ya kumanage event au una platform ya kufanya something else au unafanya kitu fulani, usifanye peke yako. Au mnafanya catering. Mziki unachukua kwa Idris, MC unamchukua kijana mwenzako pale, lakini wewe labda ni branding unafanya. Kwa hiyo unahakikisha una watu wako, na hao watu ambao unafanya nao wenye makampuni mengine, mnahakikisha wote mna knowledge ambayo inafanana. Yaani mna knowledge inayohusiana na quality. Yaani kwa maana ukimwambia wewe utakuja kufanya moderation kwenye event au utakuja kuwa MC, basi anakuja anatoa huduma ambayo inatakiwa. Ukimwambia yule atakuja kuleta labda chakula, basi atakuja kufanya vizuri. Kwa hiyo msikimbilie kutaka kufanya kila kitu peke yako, hatutaweza kwenda mbele. Kwa hiyo wenzetu huko nje mnaowaona, mikutano mingi, mingi mikubwa pia hapa inafanyika. Unakuta wanaokuja kufanya branding ni wa Kenya na kampuni za Kikenya. Kwa mfano mkutano wa mwisho nafikiri mkutano wa marais walifanya kampuni ya Wakenya. Lakini sisi tumo humu. Kwa hiyo ninaamini hii programu inayowagusa nyie vijana, tutafanya vizuri. Na tukipewa kazi za watu tuzifanye vizuri. Yaani ukifanya vizuri hakunaga mchawi. Hakuna nini? Utapata tu hela. Yaani utapata hela mpaka mwenyewe utakuwa unacheka. Yaani tunakutana na wewe njiani una you know Yaani Ukifanya vizuri kazi za watu, umepewa tenda, zingatia ubora, zingatia muda. Watu wengi wanapewa kazi, ana deliver chini ya kiwango, lakini pia hazingatii ubora. Kwa sisi nia yetu ni kwamba hii programu iwasaidie muelewe namna ya kushiriki mchakato wa zabuni au tenda, namna ya kuandaa zile document, lakini pia compliance, zile documentation zinazotakiwa, lakini pia kampuni zenu zisimame kwa maana ya kuwa na mifumo ambayo inatakiwa. Na ndio maana baada ya hapa hamtopewa cheti kwamba kesho mkihitimu kwamba mmemaliza, mtaingia kwenye program sasa ya mentorship. Kwa hiyo Fredi atakuwa anawafuatilia. Kama una changamoto yoyote unajaza fomu, mimi nina issue hii, unaenda ofisini unamuona, anakusaidia. Kuna tenda umeiona unataka kuapply, unaona unahitaji support, unamuuliza, ehe, hii inaweza nikafanyaje? Na ndio maana tunataka mshiriki tena na mfanyaje? Mshinde. Kwa hiyo tutaenda hivyo kwa muda wa miezi 6. Baada ya ile miezi 6, tunachokifanya sisi ni kuwatambua sasa rasmi kama wabobevu. Sasa tukisha kutambua kwamba at least umeonyesha nia, umeapply tenda kadhaa na umeweza kupata, tutakupa cheti ambacho kitakutambua kama mtu ambaye tayari uko unaweza kufanya kazi na shirika lolote duniani. Kwa hiyo tutakachokifanya sisi ni kupeleka majina ya kampuni zenu na contact zenu kwenye mashirika mbalimbali. Labda UN, tutawaambia hii hawa wote wanaweza kufanya huduma mbalimbali. Kwa hiyo mkiwa na tenda, please consider them.